Pasha kwa kubaya, muda mchache unalia huko unasimulia. Bwana, kutoka makao makuu ya Young Africans Jangwani, ambapo leo ulikuwa unafanyika mkutano wa waandishi wa habari kuelekea mchezo wa Jumamosi kati ya Young Africans dhidi ya MC Alger. Hapa niko na top striker, moja kati ya washambuliaji ambao mimi najua kwenye mpira, anajua kama mshambuliaji kwenye nyakati kama hizi timu yako inahitaji pointi tatu muhimu kuelekea robo fainali. Sasa kama wewe sasa unawashauri nini wachezaji mechi hii waendeje? Maanake ni mechi muhimu, mashabiki ya do or die.
Yani uzuri tayari tuna slogan gusa achia twende kwao, lakini pia falsafa ya mwalimu, lakini pia spirit ya wachezaji wenyewe, competition. Aliyopo nje anataka kuingia ndani, aliyoingia ndani anataka kuonesha uwezo mkubwa zaidi. Kwa hiyo zaidi na zaidi, amini kama wanapata time ya kunisikia ni kwamba yani tushambulie sana. Yani tushambulie sana. Yani sisi tunatamani yani ziwe ni kuanzia 4, 5, 6 tuingie kwa kishindo robo five.
Na inawezekana
Na inawezekana kabisa kwa sababu tupo nyumbani, hatuna cha kupoteza, timu isharudi kwenye falsafa yake, hamna shida yoyote. Kwa hiyo ni swala ambalo linawezekana kabisa. Tumepata matokeo magumu kabisa ugenini, itashindwa hapa nyumbani kwetu kabisa na timu.
timu ngumu, timu inaongoza kundi,
Kwa hiyo mimi natumaini kabisa na mechi yoyote ya kuamua mara nyingi Yanga anaga cha kupoteza. Kwa hiyo tutashinda kabisa.
mnajilipua.
Yeah.
Mimi tuzungumzie mabao, aina ya mabao yanayofungwa sasa hivi. Kuanzia kwenye ligi tunaweza kuona Yanga amepiga mtu 4-4 ngapi ngapi, timu imerudi kwenye rhythm ya ushindi, lakini aina ya mabao ya wachezaji wenu hasa katika idara ya mbele wanaofunga unazungumziaje? Ukiangalia goli la juzi Stephane Aziz Ki Rocket, unazungumzia la Mzize la kurudisha matumaini kabla mjawafunga goli nyingi Rocket.
Yale ni mabao ambayo kimsingi tuseme ni uwezo binafsi wa mchezaji. Wakati mgumu unamhitaji mchezaji ambaye ana uwezo wa kubadilisha mchezo kwa aina yoyote ile. Kwa hiyo ni swala la kawaida kwa aina ya forward wetu, lakini pia kwa namna ambavyo wanajengwa na mwalimu wa mazoezi, lakini pia mwalimu pia. Unajua mwalimu pia akashasema bwana sogeeni kule afu pigeni. Kwa hiyo ni wao sasa kufanya kwa uthubutu, kwa maana ya kufanya, kwa maana ya kupiga sana. Tofauti na hayo makolo hayo bwana hayo yenye mpaka penalti mpaka sijui mpira udondoke dondoke uanguke anguke na vitu kama hivyo. Hii ni tofauti kwa upande wa safu ya ushambuliaji wetu.
Wewe ni mtu ambaye unawazodoa sana hasa wachezaji wa Simba ambao wengine ni wanao wakina Mohamed, wengine wakina Fei, unakuaga unawazinguaga sana. Vipi kwenye mchezo huu hawajakuzingua kwamba kuambia bwana labda ufuzu robo finali, kwa sababu Simba tayari ameshakwenda robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Sasa ni mambo ya kisoka, mbali na amini, pamoja na kwamba tunataniana na vitu kama hivyo, tunakuwa tuna maisha mengine, umeona, tunaheshimiana, tunashirikishana, tunashirikiana vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni swala la kawaida. Kama wao ambavyo waga wananichalua nikifungwa, mimi pia nakuwa nawachalua nikishinda au wakipata matokeo mabaya. Kwa hiyo ni swala la kawaida.
Na kuvumiliana.
Ni swala la kuvumiliana.
Nani ambaye ukimchaluaga sana yani unaona kabisa anakausha nini mwanao, lakini da
Glucose inakuwa inapanda. Glucose inakuwa inapanda nani Awesu Awesu.
hawezi anabind.
Mohamed Hussein, wanakuta simu zenyewe zinazimwa kabisa.
Akitulia ndio ile unakuta.
Akitulia yeye, mwanya bwana hamna ya matokeo ya mpira, matokeo ya mpira vipi bwana mshanasa. Kwa hiyo ni mambo ya kisoka.
Ulikuwa unasema bwana Simba wanaoshiriki wameingia robo finali, lakini ni kombe la ulinzi shirikisho, una maana gani?
Kombe dhaifu, yani kombe la watu tu ambao kusanyana kusanyana huko wanashiriki basi.
Shirikisho.
Kombe la loser si kombe la watu ambao wamefeli kuchukua kombe, shirikisha au shirikishwa. Yani kuna kushirikishwa na kuna kuambiwa bwana hebu njoo huku au unastahili kuwa huku, na kuna kushirikishwa. Umeona? Kwa hiyo ni kombe fulani hivi la maneno maneno tu.
Kwa kama wewe ungepewa labda ndo mwalili uweke headline Simba aingia kombe la shirikisho barani Afrika, ungewekaje?
Simba afurahia afurahia uwepo wake kombe la shirikisho. Simba afurahia uwepo wake kombe la shirikisho.
So uwepo sasa kaingia robo, yani iweke status ya robo.
Ya robo?
Robo finali si ni yani alivyoingia robo finali sasa.
Kuhusiana na masuala ya robo.
Na nile ukolo afuzu robo ulinzi shirikishi.
Ulinzi shirikishi. Cha mwisho cha kumalizia, mimi nataka tuzungumzie bwana adhabu ambayo wamepewa wenzenu Simba Sports wasiingize mashabiki katika mchezo wao dhidi ya Constantine, lakini nyinyi pia uwaambie pale mashabiki kuelekea katika mchezo wenu wa mwisho, mashabiki wajae ili muweze kuanikiza ushindi.
Yani swala la kuzuiwa kushabikia ni swala ambalo kimsingi linakemewa na wapenda soka wote. Sio tu sisi wenyewe Da Young Africans, sio wasemaji wetu, sio wachambuzi, sio wadau wa soka, lakini ni kitendo ambacho ni kiovu. Kama serikali inatupigania kututengenezea miundombinu bora, alafu watu wanakuja tu wanaanza kuharibu haribu, inakuwa haileti picha nzuri kwa maana ya klabu yao wenyewe, amini, lakini pia taifa kwa ujumla. Mwisho siku wanakuwa wanatuharibia ethics zetu, kwa sababu sisi wa Tanzania tunajulikana kabisa sisi ni watu wa amani. Sasa hizi vurugu vurugu hizi, huo sio utaratibu wetu, huo sio utamaduni wetu. Kwa hiyo ni vitendo ambavyo kimsingi sisi tunavikemea, lakini sisi pia ni mstari wa mbele wa kutokuvifanya, na ndio maana listen to hujaweza kusikia chochote kwamba eti mashabiki wa Yanga wamefanya hiki, wamefanya hiki, wamefanya hiki, wamefanya hiki. Cha mwisho ni kwamba kuelekea mchezo wetu sisi dhidi ya MC Alger, hamasa ni kubwa, hamasa ni kubwa, na kwa sababu wale wamefungiwa watatafuta tu, na kwa sababu ni weekend watatafuta tu waje wajipozee huku, waje washangilie Waarabu wenzao na nini. Kwa hiyo
Shetani Yanga bwana anataka apige picha na wewe hapa.
sisi bwana tutajaa, tunaenda kuhakikisha kwamba tunaenda kufuzu hatua ya robo finali. Yeah.
Vipi shetani?
Naam.
Unataka kupige picha na Mwanya?
Namkubali sana. Huyu ni Mtanzania halisi, Mtanzania original, kijana mwenye mafanikio, anaoipenda Yanga namba 2. Kwa kifupi tuna washabiki wa karimu kama Mr. Kimwanya, watu ambao wamebarikiwa na kukubali sana. So
Mr. Mwanya sio Kimwanya, Kimwanya kidogo dogo.
kuna mdogo wangu anaitwa Pamela, sio ulimposti sio kafanyeje? Anasema nikikutana na Mr. Kimwanya, sijui mimi nifanye nini, sio nibadilishe kama uniachie ni Mr. Kimwanya sasa nioe. Na nakufuatilia. Kwa kifupi Mr. Kimwanya, hii inaitwa gusa achia.
Hata Pamela si ulimpeleka kule akaenda kwa makolo 15 sijui. Ulisema makolo akifanyaje unampeleka Pamela na wakashinda.
Hamna. Nilimwambia yeye lakini si walinani ilisha hiyo ishaisha utani wa jadi bana.
Mbona Pamela ana msimamo, mara mgee Kamwe, mara mgee nani?
Alikamwe yeye Pamela ni Walikamwe yule. Mpaka sasa hivi tunasubiri mechi ishe. Tukishamaliza tunakuja kumleta rasmi kwa Alikamwe. Lakini sasa hivi naona kama anaanza kumpenda Mr. Kimwanya kila sana mpost anamwangalia.
Huyo kama Pamela ni wa msemaji, basi tumwachie msemaji. Tumwachie msemaji.
Ila nataka niwaambieni ukweli. Jumamosi naweka hadi Jumamosi.
Jumamosi.
Jumamosi wallahi wa billahi na hapa mbele ya Mr. Kimwanya. Jumamosi nisipompiga mtu chuma mbili. Jumamosi nisipompiga mtu chuma mbili.
Nakuaje?
Naomba Makoro timu mbovu, wachezaji wao wote wanaumwa vidonda vya tumbo. Wataponiona wasiniogope, wanikate mkono, wanikate mkono. Nafua mkono waupelekee mama ntilie, mama ntilie wausukume.
Hao wachezaji wa Simba sasa.
Hao wachezaji wa haujanielewa? Nasemaje? Jumamosi nisipompiga mtu chuma mbili, wanikate mkono, alafu huo mkono wapeleke kwa mama ntilie. Mama ntilie wasukumie chapati huko, wanasema ubaya ubwege, ubaya ubwege. Na serikali yetu tukufu inayotuletea amani, na mpaka leo tuna amani.
Na wasingilie, serikali isingilie.
Hamna vibaka, nchi ina amani. Ikisikia hilo swala esingira nasema hivi, Jumamosi sipompiga mtu chuma mbili, naomba wanikate kichwa, alafu hicho kichwa wakipiga tiktaka.
Wakipiga tikitaka.
Wakipiga tiktaka au wakiweka kwenye friji. Na mwanangu Rabiati akisema baba yangu amemuua, kofi. Mamangu akisema omwana wange bamkora, kofi. Mke wangu mama Rabiat akisema yeye nini, kofi. Pamela walikama akisema kaka yangu mtaka kumua kwanzi. Na serikali yasingilie Jumamosi nizi zinaingia.
Uhakika.
Gusa achia.
Kwa wananchi.
Achuma mbili uhakika tunashinda. Sasa hapo kwenye idadi ya magoli, shetani ametaka 2, mimi nimetaka 4.
Wewe umetaka nne. Kwa mkono
Kwa hiyo yani kushinda tunashinda, lakini idadi ya magoli ndio hatujaijua.
atabaki nao.
Mkono anabaki nao uhakika, uhakika.
Anabaki nao. Baki hapa mbele yako ujue.
Uhakika, uhakika anabaki nao, tunashinda, timu inashinda. Sasa mna noma.
Shukrani.